Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Lukamba naye ameanza kuingia kwenye madongo bwana.
Sasa ndio mimi nimeshangaa.
Vijembe bwana.
Ameingia kwenye vijembe.
Au WCB yote imeiva kwa vijembe,
Kwa wanaamua kumshambulia kijana.
wanaamua kumshambulia Harmonize.
Sasa unajua bana, bosi alipo bosi ndio nao ufuate pale pale, usipepese macho. Kwa hiyo bosi alipo na wewe unakuwa kule kule. Ndio maana hata kipindi kile Utakula jeuri yako.
Ukimtukana bosi utakula ujeuri yako.
Ndio maana hata kipindi kile Diamond anaenda msibani kwenye msiba wa Masogange kipindi amefariki. Alafu akawa amemsalimia nani Alikiba, Alikiba akawa amempa mkono hivi kwa sababu sijui watu walitafasiri vingine. Harmonize yeye alipofika alikaa karibu na Alikiba lakini hakumsalimia. Kipindi hicho sasa Harmonize ni yupo kwa Diamond. Watu wakasema kwamba hivi kwa maana yake Harmonize aliambiwa kwamba hivi Diamond yuko ana bifu na Alikiba. Kwa hiyo nyie wote kama ana bifu na Alikiba basi na nyie mwe nunda nunda. Yaani hakuna kumsalimia Alikiba. Kwa hiyo mkimsalimia Alikiba maana yake imeonekana si mmemkosea heshima bosi. Kwa hiyo waliweza kukausha. Alifika Diamond alimsalimia lakini Harmonize alijipanga na Alikiba lakini hata kumsalimia. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa maana yake hawa hata vijana pia wanapita kwa bosi mle mle kwenye mabifu ya bosi.
Wanapita mle mle.
Sasa na huyu hapa naye leo ndo unashangaa huyu Lukamba anatupa kidongo fulani kwenda kwa upande wa pili ambao ni upande wa kina Konde Boy.
Naona mamake Diamond hapa kanali bwana kaungana naye.
Kaja kutoa neno naye.
Kaja kutoa neno. Lakini vile vile hapa naona Wolper Stylish, mke wake Cecy.
Okay.
Naona hapo watu wengi kwa kweli
Mashabiki shabiki nini wa kutosha.
Mashabiki wa kutosha.
Kila mtu anatoa la kwake la moyoni. Katoa kidongo bana, kijembe.
Hakika hapa naona kapiga au karusha bonge la dongo bwana kwenda kwa Harmonize. Yeye ameweza kuposti video hapo hapo klabu anacheza na kusema kwamba wanangu akawe mpo au ni bila bila Bana Boy Grammy.
Da. Unaona kwa maana yake Kawe jana ndo ilipokuwa
Watu wanadharau eti Bana Boy Grammy.
Jana ndo ile show ya CCM walikuwa Kawe. Kwa maana yake wasanii waliokuwepo walikuwa ni kina Alikiba, kina Harmonize, Diamond na wasanii wengine wengine. Sasa kulisema hivyo kwamba unajua kuna wengine wanakuwa hawajaelewa kwamba watu wakawe vipi huko, mambo yakoje au ni bila bila, yani kwamba wamelingana watu mashabiki yani utamaanisha, kwa sababu jana tuliona Juma Lokole aliweza kusema kwamba hivi Harmonize mpaka achukua kakodi watu, si kakodi Costa mbili kupeka watu kwenda kushangilia kule.
Maana ilikuwa story kubwa sana.
Sana, kila mtu alikuwa anaongelea vile swala lile kwamba akachukua hadi mashabiki kwenda kupeleka kule wakamshangilia vitu kama vile. Kwa hapo unaweza kwamba vipi, lakini leo imekuwaje? Kwa sababu tuliona ile siku ile ya Jamhuri, wapi uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Ilikuwa ni hatari. Harmonize anabebwa, Diamond anabebwa. Watu wanashangilia huku, Diamond, kila mtu alikuwa anaonyesha jeuri kwamba mimi sasa ni mkubwa Tanzania.
Wako.
Mimi sasa ni mkubwa dogo, kaa kubali mimi ndo mkubwa. Harmonize anasema hapana, nimekuwa mkubwa kipindi bado nipo kwako, lakini sasa mimi pia na matawi yangu. Kwa hiyo siku walishindana, kwa hiyo hakuonekana mshindi ni nani ambaye alitembea na kijiji. Sasa leo jana, sile show ya jana, Lukamba anatupa dongo. Vipi watu wakawe leo mambo yakoje au ni bila bila?
Naona hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba bia za bure zina kazi kwa sababu yuko klabu, si unajua.
Yeah.
Akasema kwamba unafikiri mimi ni kama wewe mzee wa kutagi. Naona hapo Pastelish akaja akasema kwamba usiniangushe, sema lolote bwana kwa Romy Jons. Romy Jones leo yuko Geita kule bwana.
Ni leo yupo Mwanza sasa hivi.
Yuko Mwanza.
Alafu tarehe 17 ndo atakuwa Geita kule.
Okay.
Ana show zake huko.
Ya, naona hapa Lukamba akaja akasema kwamba kavu kweli nyie. Naona hapa Sesa akaja akasema tisha sana baba. Utulii jamani. Kwamba unaacha mi Snapchat inanipita tu bure. Naona hapa Lukamba akaja kuweka vimaji fulani vya kucheka kweli kweli.
Mtu na mke wake.
Huyu anasema kwamba mtaroga sana ila Konde Boy hamtamuweza kamwe. Twende kazi.
Da. Mtawanga sana, mtatumia nguvu nyingi sana kumshusha Konde Boy, lakini hamtaweza. Kwa maana kwa sababu kusema vile ni dongo moja moja kwenda kwa Harmonize. Kwa anasema mtaongea sana mengi, lakini kuhusiana na Harmonize sio leo.
Huyu hapa anasema kwamba yani wewe ni mshamba kweli kweli. Sijui umetokea kwenye dhiki, yani umejaa ushamba. Kwa nini usiwe kitofauti? Yani kila kitu cha Mondi unaanza kuiga mpaka kubadili wanawake, na wewe naye una sifa kibao tu. Kolo wewe.
Ah, Kwamba umetokea maisha gani wewe?
Shaziki.
Umetokea maisha, unajua sio vizuri kumwambia mwenzako.
Kwa hiyo ametokea maisha yapi?
Unajua kumwambia mwenzako wewe maskini wewe. Sio vizuri eh? Kwamba umetokea maisha ya ziki yani, sio vizuri yani. Lakini ndio hivyo anaambia kwamba umeshakuwa jeuri na siku hizi unabadilisha mpaka wanawake. Wanawake unajua wanawake wawili bana, unajua wenye pesa ipo. Unajua kama una hela huwezi kubadilisha wanawake.
Huwezi, aha.
Kama una hela huwezi kumiliki wanawake wawili.
Utawalisha nini?
Watu wanaogopa tu atakuwa na mwanamke mmoja.
Utamlisha nini?
Yaani mtu ambaye anaweza kumiliki mchepuko na alafu akawa na mke wake, basi wewe jamaa na pesa. Kwa sababu mchepuko anakula hela kuliko hata mke.
Ha?
Sana. Kwa sababu mwanamke ambaye umemweka ndani unaweza kumcontrol, ukamwambia hakuna kusuka mke wangu. Mchepuko akamwambia nataka nitumie namba 30,000 niende salon nikaseti nywele.
Huwezi kumwambia hakuna kusuka.
Hakuna, huwezi kumpangia mchepuko. Akamwambia kama hivyo baba tumeachana, kama umeshindwa kugharamia niache nipite hivi baba, wanaume wengi sana. Sasa na wewe ili kuonyesha kama ni kidume, usidharaulike, usionekane mwanaume suruali kama unavyoimba kina Vanessa Mdee, unabidi uingie mfukoni. Kwa hiyo kuwa na mchepuko ni gharama kuliko kuwa na mke wako. Na sitaki nikuone unavaa heleni yoyote mke wako nampa mashauri. Sitaki kuona unapaka rangi kwenye makucha. Sitaki nikuone, lakini mchepuko sasa nataka nikafanye ni pedicure. Unasema nataka nifanye nini? Kwa hiyo unajikuta unatumia hela nyingi sana kwa mchepuko kuliko mke wako. Lakini mimi nitakuwa kinyume.
Utafanyaje?
Nitakuwa nampenda mke wangu. Mchepuko anamwambia kama tumeshindwa kwenda kunyoa saluni.
Sasa mchepuko wa nini sasa?
Lazima. Yaani ile ni yani utakuwa na ndoo kubwa na kidumu kidogo. Ushaona wale mama wamebeba ndoo kubwa afu na kigeleni.
Hiyo ni jando na unyago.
Lazima yani kwamba uwe na kitu kidogo pembeni. Kama umevurugwa siku mke wako amekumwagia hata maji ya moto, unaweza kutoka kwenda kulala kwa mchepuko ukalala. Bana, huko bana mambo yamenuka basi ngoja leo nisikilizie hapa kwako. Unalala kule burudani. Lazima mchepuko kidogo lazima mtakuwa naye.
Huyu mwingine anasema kwamba ulikuwaga mpole sijui nani kakuharibu.
Lukamba huyo.
Ni kwamba alikuwaga mpole sijui nani kakuharibu.
Okay.
Kwa golu kwamba alikuwaga mpole kinoma.
Alikuwa mstaarabu zamani wanamuona, lakini sasa hivi anashangaa amekuwa mtu mwingine kabisa, haamiliki, hakamatiki.
Huyu hapa anamwambia, anasema kwamba kumbe kuna party ndo maana umetuwahi, umewahi kutuambia tuondoke. Usijui alikuwa wapi?
Wapi?
Sijui Kawe huko.
Au ulikuwa Kawe kule.
Kwa anawahi jamaa party.
Kama aliwaambia vipi, ondokeni tu bana, muda umeisha. Wananchi, maana najua baada ya kampeni huwa kuna show za wasanii, wasanii wanaendelea kupiga show kama kawaida, kama kina Monty uliona alipanda pia, wakapanda wakina Zuchu wa nani. Kwa baada ya show huwa kuna show tena sasa. Baada ya kampeni kuna show za wasanii wanaanza kupanda majukwani kupiga show.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba mkilewa mnakuwa na vituko sana nyie watu.
Wakina Lukamba.
Kwa sababu kwamba alkoholi haijawahi kutuliza kichwa cha mtu. Waitaka zile kwamba I say, kuna mtu mmoja jana nimesoma caption moja hivi alikuwa anasema vipi kitokea hapo umepata milioni kama 15 ghafla utazifanyia nini?
Kwa haraka haraka.
Haraka haraka. Jamaa fulani anasema mi kwanza nitaenda kwanza kutuliza kichwa kwa bia mbili kwanza nitulize kichwa.
Ili nifanyeje za kwanza yani eh? Ni hii hela nifanyeje? Kwa hiyo akili itakuwa imevurugika. Ngoja ikatulize kwanza kichwa.
Kwa achukue ile milioni 15 anaenda kwanza kutuliza kichwa kwanza kwa bia hata mbili.
Da, watu wana mambo. Yaani hapo kichwa kinakuwa kimevurugika, yani akili haimo, yani sio yeye. Kwanza ikatulize kwanza akili kwanza kidogo. Sasa unatuliza kichwa kwa akili kwa pombe. Ah, hatari sana. Watu wana mambo. Mjini kuna mambo.
Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.